Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais baada ya kuona kwamba kwanza tunahangaika katika maeneo ya kufanyia biashara, alianza kwa kutuunganisha kwa kurasimisha kundi hili ambalo leo lipo mbele yako hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuona hivyo akaona isiishie hapa. So huwezi kuunganisha kundi alafu likawa na ofisi zao kwenye mabenki. Akaamua kutujengea ofisi zote mikoa yote Tanzania bara za wamachinga, ambapo sisi mkoa wa Mbeya ni sehemu mojawapo tuna ofisi inayofanya kazi, na mwakilishi wako jana alitembelea ofisini na alisaini katika kitabu cha wageni. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Kwanza alirejesha mikopo ya 10% katika halmashauri zetu zote ambazo wanufaika hapa ndani wapo wa kutosha, lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais alitupatia mikopo kupitia benki ya NMB ambapo mwaka jana aliwasilisha fedha hizo bilioni 18.5. Mheshimiwa, tuna jambo la kujivunia kuona kiongozi shupavu na mwanamama imara, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha machinga, mlezi wa machinga katika taifa hili. Tunamshukuru sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo mengi ya kuzungumza, lakini nasi tuseme machache ambayo tunaamini tunadaiwa kwake. Sisi kama machinga, kwa niaba ya machinga mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, tunadaiwa na Mheshimiwa Rais kwa sababu kile ambacho alituahidi kimeonekana. Sasa imekuwa ni zamu yetu sisi kumsogelea ili tumsaidie pale panapokwama, kama machinga ambavyo ametukusanya pamoja kama watoto wake, nasi tunasema Oktoba tuko naye. Lakini la ziada, Mheshimiwa, niseme machache kupitia machinga. Machinga hawa nchi hii walikuwa ndo waandamanaji, machinga hawa ndo walikuwa waleta vurugu, lakini mama mzazi alipoona hawa watoto wanaleta vurugu kwa sababu hawajawa pamoja, atakutusanya na sisi tunasema uandamanaji wetu sisi tulishaacha. Hatutarubunika na wanasiasa ambao wanaweza wakatuletea vurugu, na sisi hatuwezi kukubali hilo kwa sababu tuna mikopo ya serikali. Palipo na utulivu biashara zinakwenda, lakini kama amani hamna, hatuwezi kufanya biashara yoyote. Kwa hiyo tunakuahidi, na hii ni salamu kwake kwamba tutafanya biashara zetu kwa amani na utulivu, na tutakuwa naye bega kwa bega, kwa sababu Waswahili wanasema unayesenya naye kuni ndiye utakayeota naye moto, na sisi tunaahidi hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema haya machache kwa sababu kazi za mama zinaonekana, na tunaomba zile changamoto ambazo zimewahi jitokeza kwa machinga wetu kupitia mikopo, naamini tuliziwasilisha, tunategemea majibu yako kwamba siku yoyote utatuletea, kwa sababu tuliainisha changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza katika mikopo na zilifika ofisini kwako. Naamini wakurugenzi walifanya kazi yao, tumekutana mara nyingi pale Dodoma, kwa tumewasilisha mezani kwako, lakini changamoto ambazo naamini haziwezi kutuzuia kukopa mikopo, na sisi tunasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tufikishie salamu ikimpendeza viongozi wa machinga mkoa wa Mbeya, kama itampendeza Mheshimiwa Rais siku yoyote atakayoamua, tunaomba kukutana naye tukasema neno kwake, ili machinga wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla wakapona. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha. Asante.